Leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, Kamati ya Fedha na Mipango Halmashauri ya Wilaya ya Chemba imefanya ziara ya ukaguzi wa miradi robo ya nne, ambapo imetembelea miundombinu ya afya na elimu, ambapo katika zahanati ya Lalta kamati hiyo imekagua ujenzi wa miundombinu ya zahanati hiyo ambayo chanzo cha fedha ni SWASH, huku utekelezaji wake ukiwa unaendelea. Pia kamati hiyo imekagua ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na matundu sita ya vyoo shule ya msingi Ndoroboni iliyopo kata ya Kwamtoro, ikiwa chanzo cha fedha ni BOOST na ujenzi wake ukiwa katika hatua za mwisho. Aidha, kamati hiyo imekagua ujenzi wa miundombinu wa zahanati ya Gwandi ambapo ujenzi wake upo katika hatua za awali ikiwa chanzo cha fedha ni SWASH. Akizungumza hali ya ujenzi wa miradi hiyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chemba ndugu Sambala Saidi amewahimiza wasimamizi kutekeleza kwa wakati miradi hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi hiyo.
Habarini za muda huu wapenzi watazamaji wa Chemba TV. Mimi kwa jina naitwa Sambala Saidi, mwenyekiti wa halmashauri ya Chemba. Mimi pamoja na timu nzima ya kamati ya fedha, uongozi na mipango ya halmashauri ya Chemba na timu ya wataalamu tumekuwa na zoezi maalum la ukaguzi wa miradi. Kwa kila robo huwa tunakuwa na siku mbili za ukaguzi wa miradi. Fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta kwenye halmashauri zetu huwa zinaenda kwenye maeneo yaliyokusudiwa na kuanzisha miradi ama kuendeleza miradi iliyopo. Lakini baadaye sisi kama viongozi, kama kamati ya fedha, uongozi na mipango, ambao ndio tuna jukumu la kusimamia fedha za serikali, huwa tunaenda kila mara kwenda kukagua shughuli zinazofanyika, lakini vile vile kutoa maelekezo na kutoa ushauri ili kuhakikisha kwamba fedha za Mheshimiwa Rais zinazoenda kwa wananchi angalau thamani ya fedha inaonekana kulingana na miradi inayotekelezwa. Kwa wiki hii tumekuwa na ukaguzi wa miradi katika maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa, mradi wa kwanza tulianza na mradi wa milioni 50 katika zahanati ya Lalta, ni mradi wa SWASH ambao pale kamati imeridhishwa na namna shughuli zinavyoenda, na cha kufurahisha zaidi wamejitahidi kutumia vizuri fedha na mpaka kuna bakaa ya milioni 6 ambayo tumekubaliana itakarabati chumba kingine cha kina mama kujifungulia kwa maana ya labor room. Lakini mradi mwingine ambao pia tumeupitia ni mradi wa madarasa ya BOOST katika shule msingi Ndoroboni, na kwenyewe pia tumeiona thamani ya fedha imeonekana kwa namna mradi unavyoendelea na ubora wa majengo, lakini pia vile vile tumeridhishwa na mapokeo ya wananchi ambao wamepokea ule mradi na wao wameshiriki katika nguvu kazi ikiwemo kuchimba mashimo, kuchimba msingi, lakini vile vile na kusaidia kuleta kokoto na mawe ambazo zinaturahisishia miradi yetu angalau ili fedha ile itosha na pengine kuwa na bakaa kwa ajili ya kuanzisha miradi mingine mpya. Lakini pia vile vile tumetembelea mradi mwingine wa choo maalum kwenye zahanati ya Gwandi ambao ni mradi wa SWASH, na wenyewe pia walipokea milioni 50 na tayari wameshapokea vifaa kutoka kwa supplier, na mradi sasa hivi upo katika hatua za mwanzo, lakini kwa hapa tunatarajia pia kuwa na bakaa ya fedha kati ya milioni 6 ama zaidi kutokana na namna quotation zilivyo na material iliyopo, kwa sababu hata supplier aliyeleta vifaa bado hajalipwa, lakini hata akilipwa na gharama nyingine zikija kwisha bado tunaweza kuwa na bakaa. Kikubwa ambacho kamati imesisitiza ni uadilifu, lakini vile vile waliopo kazini kufanya kazi vizuri na wataalamu wetu hasa hasa engineer na idara ya manunuzi kucheza kama timu moja ili kuhakikisha kwamba mradi tunapata mradi ukiwa katika ubora, lakini kumalizika kwa wakati, ili wananchi ambao walikusudiwa na miradi hii waweze kupata huduma ambayo Mama Samia alikusudia kwa wananchi wake anaowapenda wa Chemba katika miradi ambayo ameleta fedha nyingi sana. Kubwa ambacho tunakisisitiza katika miradi hii, kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinafanya vizuri, lakini vile vile tunaiona thamani ya fedha, miradi inakuwa katika ubora, lakini na kumalizika kwa wakati. Na pia vile vile tunawasisitiza wananchi waitunze hii miradi kama ya kwao, waisimamie vizuri na waendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye analeta fedha nyingi kwetu sisi wananchi na sisi kama viongozi. Mimi kwa niaba ya madiwani wenzangu wa wilaya ya Chemba, kazi yetu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwanza tunasimama na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunampa kile anachostahili kwa haya makubwa aliyotufanyia kutuletea fedha nyingi sana katika wilaya yetu ya Chemba. Lakini pili, kusimamia fedha za umma, kuhakikisha kwamba wananchi, miradi inayoletwa katika maeneo yao, uadilifu unakuwepo, isitopotee hata shilingi moja kwenda katika eneo ambalo lisilokusudiwa. Lakini pili, tunahakikisha pia kuwa kunakuwa na ubora na kumalizika kwa wakati, lakini pia vile vile na kuhamasisha wananchi wanufaike na hii miradi, waitumie na waitunze, na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Lakini kikubwa zaidi, mwakani tunamwahidi Mheshimiwa Samia mitano tena na atapata kura za kishindo kwa haya aliyoyafanya. Asanteni.